Sasa hii hadithi ziishe, haya mambo sasa yafanyike kwa vitendo, kwa sababu mimi nikwambie kuna mambo mengi sana yamekuwa na ahadi yanatolewa na viongozi wa hizi club zetu. Sio tu hawa waliopo, hata waliopita na waliopita na waliopita, lakini mambo huwa hayatekelezeki na kila siku kunakuwa kuna uvumbuzi wa hadithi mpya. Mimi nafikiri sio jambo zuri.
Jana waziri wa mwenye dhamana ya ardhi amethibitisha, kwanza ni mwananchi, lakini pia amewambia Yanga ndani ya wiki 2 atawapa hati yao, na kamishna ambaye anasimamia pia iliyo sakata pia naye ni mwananchi. Kwa hiyo baada ya wiki 2 kila kitu kitaenda sawa, Yanga watakabidhiwa hati yao na wataanza kupewa baraka za kuanza ujenzi wa uwanja.
Mi kwanza sikuona kama kuna hoja ya msingi sana kwa mtumishi wa serikali kusema huyu ni timu fulani basi atatushughulikia. Unataka kuniambia kwamba watu wa serikalini, mfano akiwa Simba, nikaenda mimi Yanga na shida yangu, manake hawezi kunishughulikia kwa sababu mimi ni Yanga. Akashughulikia kitu fulani, bana mimi nataka kunishughulikie nipate hati, hawezi kunishughulikia kwa sababu mimi ni Yanga, yeye ni Simba. Mimi kwanza hilo sidhani, lakini kwa sababu waziri ni mwenyewe wa ardhi amesema ni mwananchi, basi atushughulikie wananchi tupate hiyo hati. Na kamishna wa ardhi naye umesikia naye ni mwananchi, si ndio? Sawa, kama hiyo itakuwa ni kigezo, lakini mimi naliangalia kwa maana ya upana, walishughulikia swala, hati ipatikane, ahadi iliyotolewa na rais wa Yanga ifanyike, kwa sababu mimi sikuona hata sababu ya msingi ya kuzungumzia pale kuonyesha kwamba hati itapatikana baada ya miezi baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2.
Hili swali lilikuwa kama baada ya wiki 2, mimi nilikuwa naamini ingepatikana kabla ya uchaguzi, na kama kweli ndio waziri wa ardhi ndio ni mwananchi, mbona kushughulikia haraka haraka kabla hata haijafika siku ya mkutano mkuu? Sasa angeshughulikia mapema, alafu siku ya mkutano mkuu tukaambiwa kwamba mwananchi mwenzetu ametufanya juu chini, tumeipata hati. Kwa hiyo ahadi ya wiki 2 tena. Na sijui labda watu wengine wao wanadhani watu wa mpira wao wanasahau haraka sana. Kwa hiyo mimi niwaombee dua Yanga waipate ile hati, waanze kujenga na wakamilishe ahadi ambayo wamekuwa wakiwapa wananchi. Mimi nikumbuke na niwakumbushe watu, kama sio kipindi cha nafikiri toka kipindi cha kabla ya Nchunga alikuwa Madega, au ikiwezekana kabla ya Madega pia alikuwepo nani, Kifukwe.
Madega.
Nafikiri umekuwa bunch of wenye viti na rais wakiahidi ahidi tu, na hili jambo halijatekelezeka na limekuwa lina hadithi nyingi hivi hivi. Na leo tena imekuja engineer alisema kabla ya muda wake wa uongozi. Okay, sasa hivi tena tuna wiki 2, si ndio? Wiki 2 sio nyingi, acha ipatikane hiyo hati ili Yanga waanze kujenga. Lakini kwenye hili kama tunataka kuwa watu waungwana na kuonyesha watu wa mpira ni wakikwambia jambo lao linafanyika, basi tupunguze hadithi.
Hapo hapo engineer pia jana ameahidi kwamba hawezi kuondoka madarakani mpaka zoezi la uwanja likamilike, na bajeti ya Yanga iliyopitishwa ya bilioni 33, kuna bilioni 1 na Samsung inaenda kwenye uwanja. Kama Yanga wamesema watachangia bilioni 1 na Samsung, huyu anayekuja ataongezea pale, watatengeneza huo uwanja. Maana yake watu washaona vile hati muda wote Yanga wanaweza kujenga uwanja.
Kwanza ni jambo zuri sana kuweka bajeti ya uwanja, na hili linafurahisha kuliko ungesikia Yanga ambaye inahitaji kujenga uwanja inatoa kwenda kuchangia chama cha siasa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana kama Yanga wameweza kujitambua hivyo na wanaweza kaweka bajeti yao kwa ajili ya kuweka maendeleo ya klabu yao na swala la maendeleo ya klabu ambayo ndio swala la wanachama na mashabiki wao. Lakini mimi kwangu narudia pale pale hali ili bado naendelea kuiona tu ni kama hadithi. Swala kusema hawezi kutoka madarakani mpaka atakapo kamilisha uwanja. Sasa hii mimi sijui kama kidemokrasia kuna wengine pia wanaweza wakaingia, sio yeye lazima, na kukaa au kutokukaa haiwezi kuwa uamuzi wake yeye tu, unaweza kuwa ni uamuzi wa wanachama na mashabiki wake, si ndio? Na mafanikio ya klabu yake jinsi inavyokwenda. Lakini na mimi pia namuombea kama rais kijana wa Yanga aweze kufanikiwa kutekeleza hilo analowaambia watu, kwa sababu limekuwa lina ahadi nyingi, na hizo ahadi mimi naziona kama zimekuwa zina shida. Zikianza kutekelezwa nafikiri itakuwa ni jambo zuri zaidi. Na mimi kinachonifurahisha, unatuona sisi wakosoaji sasa hivi. Kipindi engineer akianza kutekeleza hili jambo, sisi ndio tutakaotajwa, lakini sisi ndio tunayemwambia ukweli na tunayempa pressure kulitekeleza hili swali, kwa sababu hamwezi mkajenga klabu kwenda kwenye mafanikio yaliyo sahihi kwa kuwa na mambo ya yes yes kwenye kila kitu. Kila mnachoambiwa yes, mnapiga makofi yes, mafanikio haji namna hiyo. Watu mnatakiwa kuhoji, kuchallenge, kushauri, kushawishi na wakati mwingine kukataa kitu ambacho mnaona sio sawa sawa. Watu ambao wamekamilika vizuri ni watu ambao wanaweza kuhoji pia.
Lakini kunyamaza na kushangilia kwenye kila kitu, kuonyesha utiifu ambao ni utiifu ambao hauna sababu za msingi, pia sio jambo zuri sana.
Hapo kwenye kushangilia, jana Yanga wameshangilia sana klabu yao kufikisha thamani ya bilioni 100 na inakuwa klabu ya kwanza barani Afrika kuwa na thamani, akifuatiwa na National Ahli na Mamelodi Sundowns. Wananchi wapo kwenye furaha sana, thamani yao imepanda. Jembe, unazungumzaje thamani ya Young Africans bilioni 30, bilioni 100?
Hivi yale wewe unaamini wana Yanga wote wanaamini klabu yao thamani yake ni bilioni 100?
Wawakilishi wao wameshangilia bwana.
Wawakilishi wameshangilia. Wawakilishi ambao wamesema ndio kwenye kila kitu. Wawakilishi ambao hawataki kuhoji. Unajua mimi bana, mimi sijui. Mimi siamini maendeleo yanaweza akaja kwa kudanganyana. Maendeleo sio jambo la siku mbili tatu. Maendeleo ni jambo la hatua. Kupiga hatua kunahitaji kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, kunahitaji ukweli, uaminifu na kujituma, lakini kunahitaji ubunifu wa kuhakikisha mnachokifanya kinaenda kufanikiwa. Lakini kujipandisha wewe, kung'ang'ania wewe urefu wako ni futi 4, afu sasa mimi urefu wangu ni futi 6, unataka kunyenyemea, ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo hata wewe, hata mwana Yanga mwingine akiulizwa, bana wewe unaamini Yanga ni tajiri kuliko Al Ahly, hawezi akakubali hilo jambo. Timu ambayo hata uwanja wa mazoezi haina. Uwanja wa mazoezi, usizungumzie uwanja wa kuchezea mechi ambao tunaweza tukatoa sababu nyingi kwamba tuna hiki, tungeweza kucheza hivi, mbona hata fulani hanaga uwanja, TC Milan naye hana uwanja. Wewe uwanja wa mazoezi tu huna. Unaenda kujilinganisha na klabu yenye academies, klabu yenye maudhamini makubwa, klabu yenye fan base kubwa zaidi. Kwa maana unajua fan base tunatofautiana hapa kwa swala la wanachama na fan base yako. Linapokuja swala hata mfano leo wakitoa Ahli jezi wakatoa na Yanga, utaiona tofauti. Na Ahli imekuwa tena ni worldwide club. Kwa sababu unajua kwenye nature kwamba kingine kinachowapa trophy, kinachowapa utajiri kwenye clubs ni swala la trophies, how many umechukua kiasi gani ya trophies. Ukiangalia Ahli makombe waliokuwa wanachukua kwa maana ya thamani na Yanga utaelewa. Yanga kuhesabia sema makombe yetu 30 na ngapi, lakini unaweza kukuta makombe labda 20 na kitu au 20 au 19 waliochukua kipindi hicho, klabu inalipwa labda milioni 6 au si milioni 60 ndio ikichukua ubingwa. Na kuna makombe walioshinda ambao ni bure, hayana kitu. Tofauti na yale ambao wamechukua Ahli, wakikwambia kila kombe wamechukua shilingi ngapi, tofauti ni kubwa sana. Kwa wote tunajilinganisha, lakini pia tu leo tukifikia level ya kwanza kulinganisha utajiri wa klabu yetu kama Yanga na Ahli au na Mamelodi na nini, ni swala la sisi tu kuamua kujidanganya. Yaani tumeamua kujidanganya na tunafurahi kujidanganya na tumeamua kuchekeshana. Ni sasa kusema wanajitekenya wenyewe, wanacheka wenyewe. Basi tuendelee kujitekenya.
Kwa hiyo Jembe, unataka kusema kwamba Yanga na thamani ya bilioni 100?
Hawana. Hamna hiyo. Kama wao wanaamini hivyo sawa, lakini hata wale walioambiwa pale kwenye kikao wamethibitisha, wameulizwa wakathibitisha, waambiwe bilioni 1 ni kwenye hii, bilioni 2 kwenye hii, bilioni 3 kwenye hii, mpaka wakaipata thamani ya bilioni 100. Walihoji pale. Sasa mnaendaje kwenye kikao afu mruhusi kuhoji?
Sisi waandishi haturuhusiwi.
Basi umwambie wanachama wahoji.
Lakini wenyewe wamefurahi Jembe. Simba thamani yao bilioni 20, wao mara tano ya Simba.
Kwa hiyo maana yake kumbe issue ni kushindana na Simba. Kwamba sisi ni tunaizidi Simba.
Ndio walivyosema.
Basi sawa, tuwapongeze Yanga sana, lakini hakuna timu yenye thamani ya bilioni 1 Afrika Mashariki na kati yote, hakuna.
Timu yenye thamani ya bilioni 100.
Hamna.
Thamani zetu hapa kwa vilabu vyetu Jembe hapa ni
Hizo hizo 20, 25, 30 na yenyewe pia ni ya kuungaunga tu. Inshallah tuombe uzima.
Shukrani Jembe.
Asante sana.